Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja mbele yenu kumshukuru Mungu. Kuna jambo amenitendea. Kwanza kabisa naitwa David Mlai, na jambo Mungu amenitendea ni kwamba kuna kipindi cha nyuma kidogo niliwahi kushuhudia kuhusu swala langu la ajira. Kuna kampuni fulani nilikuwa nafanya kazi, ni kampuni ya actually wanazalisha mbegu, na nilifanya pale kwa miaka kama 4. Sasa kuanzia ule mwaka wa 4 ulivyoanza, nikaletewa bosi mwingine. Nilikuwa na bosi ambaye ni Muhindi, japo wenye kampuni ni wazungu, lakini yule bosi aliyekuwepo kabla hajaondoka alinifundisha kazi vizuri, na alikuwa maisha yake mengi ameishi Uingereza. Kwa hiyo hakuwa na zile tabia za Kihindi. Si mnaelewa nikiambia tabia za Kihindi, eh? Zile tabia za kunyanyasa watu yani. Sasa nikaletewa bosi mpya, nikaanza naye kazi vizuri, nikamwelekeza baadhi ya vitu, tukaenda vizuri. Ila changamoto ikaja kutokea kwamba baada ya yeye kukaa pale sasa, kwa sababu alishawahi kufanya kazi kampuni nyingine humu humu Tanzania, akawa ameshazoea kwamba ana network yake ya marafiki zake ambao ni Wahindi, wana maduka, wana nini. Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi ya manunuzi. Kwa hiyo katika kufanya ile kazi akawa ananipush kwamba oda ya vitu vingi vinavyohitajika kwenye kampuni niende nikavinunue kwenye maduka ya marafiki zake. Si mnaelewa eh? Kwa sababu naye kuna pesa alikuwa anapata. Kwamba nikinunua mzigo mkubwa kuna pesa anapeana huko nje kwa nje. Sasa ikawa nalazimishwa nifanye hivyo. Hiyo kitu ikaenda, baadaye sasa nikaona kwamba imefika mahali sasa hatuelewani, tunatengenezeana mazingira magumu ya nini? Ya kazi. Umeona eh? Kwa hiyo baada ya kuona tumeshaenda muda mrefu hatuelewani na nini, kwa hiyo mimi niliandika barua ya kuresign kazi. Sawa eh? Kwa hiyo kwenye maisha tunatakiwa tujifunze. Nilichojifunza pia mimi kwamba unapofanya kitu usikate tamaa. Sababu sikuacha kazi kwa sababu labda nilikuwa nalipwa mshahara ambao sio sahihi au mdogo au wananicheleweshea, hapana. Ilifika mahali sasa unakaa kazini una pressure muda wote. Kwa sababu usipofanya anachokitaka inaenda kuwa ni mbaya huko mbele. Umenielewa eh? Yeah. Kwa hiyo nikaquit pale, nikakaa miezi kama miezi 10 hivi sina kazi. Nikawa nafanya biashara zangu tu mwenyewe, naendelea na mambo yangu kawaida. Naendelea kumuomba Mungu. Pia wazazi wangu walikuwa wananiombea sana, mchungaji aliniombea kwa kupitia wazazi wangu aliniombea sana. Nikaja nikapata kazi ilipita kama mwezi mmoja uliopita. Nikaja nikapata kazi kampuni nyingine. Ila yenyewe ni ina shareholder wa Tanzania na wazungu pia. Nikafanya ndani ya mwezi mmoja. Sasa juzi, yaani tuseme huo mwezi umeishia mwezi wa 9. Nimefanya tu mwezi mmoja. Nikaitwa sehemu pengine tena. Maana yake nikawa promoted sasa ni kampuni nyingine kabisa tofauti. Hii niliyopata nilikuwa nafanya kama operation manager. Lakini ni kampuni ambayo bado ni mpya. Unajua kampuni ikiwa mpya kinachotokea kuna wasiwasi kwamba itafeli, itafanyeje. Basi nikaja nikapata kampuni nyingine. Hii kampuni iko muda mfupi nimekutana nao, tukaongea. Kwa hiyo kilichonishangaza ni kwamba Mungu ana namna yake ya kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoea kwenye interviews tunaitwaga tukafanya interview tukafanyeje? Si ndivyo? Sasa mimi niwashangaze. Mimi nimepata kazi hata bila kufanya interview. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimepata kazi bila kufanya hata interview na nimespend kama siku 2 tu na mabosi zangu. Siku ya tatu ananiambia kata tiketi ya ndege twende Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakaniambia kwamba twende ukakutane na timu nyingine makao makuu, tukutambulishe, ukakae na watu, ukaongee na watu, wafahamu, ujue tunafanyaje kazi. Basi tukapanda Dar es Salaam, wakanichukulia hoteli, nikakaa pale kwa siku 4, takriban siku 4. Baada ya pale nikafanya mafunzo, nikafanya nini. Kwa baada ya pale tayari nikawa enrolled. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakaniambia kwamba sasa wewe kwa sababu tumeona uelewa ni mkubwa, kwa hiyo Sababu tunafungua branch ya Arusha, tunataka ukawe branch manager Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ni kitu kimetokea ndani ya muda mfupi. Yaani nimekaa miezi 10 sina kazi. Nikapata kazi, nimekaa mwezi mmoja nikapata kazi nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusikate tamaa, tumwamini Mungu, kwa sababu unaweza ukaimagine kukaa miezi 10 una kazi. Ni unafanya biashara tu kwamba leo Mungu nikipata nashukuru, kesho nikikosa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na usiogope kama hauko mahali sahihi na umeshaongea na Mungu, Mungu akakupa amani ya moyo wako kwamba ondoka. Wewe hakikisha tu kwamba unajua unapotoka pale unaenda kufanya nini, lakini usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi niliresign mwenyewe, niliandika barua ya kuacha kazi. Na sikuwa nalipwa mshahara useme labda ni mdogo sana, kwamba unaniumiza sana. Sijui unanielewa. Tumwamini Mungu na tuendelee kumuomba Mungu. Fursa zipo nyingi, nafasi zipo nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu nimeingizwa kazini, nimeshaambiwa nitakuwa branch manager, nimerudi Arusha, boss tena ananipigia ananiambia, hebu niangalizie watu ambao unaweza ukarecommend wakafanya kazi na wewe. So umeona eh? Kwa hiyo tena wale tuwafanyie sisi interview, lakini mimi sikufanya nini? Sikufanya interview yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huo ndio ushuhuda wangu. Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Tupongeane. Kwa jina naitwa Baraka Marko Nko, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni watu wa Mungu, wana wa Mungu, hata sijui nianzie shuhuda, nianzie wapi shuhuda nilizo nazo, maana nina shuhuda nyingi. Lakini kwa kifupi tu, Mungu amenitendea mengi, na mtumishi wa Mungu aliposimama akasema mtu mwenye ushuhuda aje mbele. Nikasikia tayari ushuhuda, nikasimama nikaja mbele. Shuhuda ninazo nyingi. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kunipa kibali kuja kanisani mahali hapa. Namshukuru Mungu pia kwa Roho wake Mtakatifu alioniongoza mpaka nikafika mahali hapa. Kiukweli nina muda, kuna sehemu nilihamia nyumba ya kupanga. Nilipohamia tu sijawahi kwenda kanisani tena. Na sijui ni kitu gani ambacho kilikuwa kinanizuia. Kila nikipanga kwenda kanisani, napenda kwenda ibada ya asubuhi sana. Lakini kila nikitamani kwenda ibada ya asubuhi, kunatokea pingamizi. Kila siku, kila Jumapili. Sasa nilichokuja kujua baada ya kuhama pale, nilipohama tu siku ya kwanza Jumapili iliyofuata ndio nikafika kanisani mahali hapa. Haleluya. Kwa hiyo ndio nikajua kwamba kulikuwa na vifungo katika ile eneo ambalo nilikuwa nimepanga muda mrefu, kama zaidi ya kama mwaka na nusu hivi, inawezekana ikawa mwaka na nusu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo Mungu amenitendea katika maisha yangu, kwa sababu Biblia inasema usiache kujikusanyika nyumbani mwa Bwana. Shukrani yangu tena ya kwanza ambayo ninayo na ya pili, Mungu amenitendea jambo kubwa. Nilikuwa natamani sana nipate uzao na mimi niitwe baba. Muda mrefu sana nilikuwa natamani, lakini Mungu alivyo ajabu, Mungu amenipatia watoto wa kike na wa kiume. Haleluya. Pigieni Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hakika sina jambo ambalo naweza kumlipa Mungu, sina chochote ambazo naweza kumpa Mungu nikawa nimeweza kulipa. Lakini jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu tu, ni kumshukuru Mungu kwa haya aliyonitendea katika maisha yangu. Haleluya. Watu wa Mungu, nina shuhuda nyingi, lakini kwa leo naomba nifikie hapo. Lakini shukrani zangu, namshukuru Mungu sana kwa mengi aliyonitendea. Nilikuwa na gari yangu, nilikuwa nimetamani kuiuza zaidi ya miaka kama mwaka na nusu hivi. Naitafutia bei kabisa, sipati kabisa mtu hata anaye. Najaribu kumtumia hata mtu picha, Angalia tu hata nijibu. Lakini kuanzia nilipofika mahali hapa juzi, kuna mtu alinipigia simu akaniambia leta hiyo gari niiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Na nimempelekea leo asubuhi, nimemwacha nayo. Kwa hiyo nategemea kwamba matarajio yatakuwa ni mazuri. Haleluya. Ushuhuda wangu mwingine, nilikuwa nimeomba Mungu anipe pikipiki. Mungu jana amenipa pikipiki. Watu wa Mungu, shuhuda nilizo nazo ni nyingi na nitachukua muda mrefu sana kueleza, kwa sababu Mungu amenitendea mambo mengi na mambo makubwa. Lakini kwa leo tu nimesimama kushuhudia, lakini nitaandaa. Nilimpigia mchungaji simu, mtoto wangu wa tatu alikuwa anaumwa, nikamwomba mchungaji, nikamwomba muombe, na nimejaribu kuangalia tangu juzi, kuanzia mchungaji alipomwombea, ile hali ilikuwa ni hali ambayo imeendelea tangu azaliwe, kama na mwezi hivi, hata hajamaliza mwezi, nafikiri hajamaliza mwezi, wiki ijayo atakuwa amefikisha mwezi. Kwa hiyo Mungu ametenda, kwa sababu nilimpeleka hospitalini kuanzia alipozaliwa anaumwa, anakuwa na macho yanauma, yanatoa matongotongo, yanatoa vitu kama majimaji, lakini mtumishi wa Mungu alipomwombea hali yake sasa hivi inaendelea vizuri. Hilo ni jambo ambalo namshukuru Mungu sana, kwa sababu nilimpeleka hospitalini akapewa ile dawa, akapewa ile dawa atumia siku 7, ametumia ile dawa, lakini ile hali bado ikaendelea. Lakini baada ya mtumishi wa Mungu kumwombea, mabadiliko yamekuwa makubwa na mtoto amepona na ni mzima. Haleluya. Kwa hiyo kipekee kabisa siku ya leo nimesimama mbele ya kanisa na mbele ya Mungu kumshukuru Mungu kwa moyo wangu, kumshukuru Mungu kwa sauti yangu, kumshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea. Lakini nitajiandaa kwa ajili ya sadaka ya shukrani ya hayo yote Mungu alinitendea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa Mungu, kwa hayo yote ambayo yamenitokea mimi, imani. Nilikuwa na imani sana na vitu vyote ambavyo nilikuwa navifanya. Haleluya. Nilikuwa na imani ingawa kulikuwa na mapito mengi ambayo nilikuwa napitia, changamoto nyingi, shuhuda nyingi ambazo sijaweza kusema hapa, lakini kwa hayo yote Mungu alinipa kitu kinachoitwa imani. Nilikuwa na imani. Nilikuwa na imani mpaka nikafikia hapo. Kwa hiyo imani katika maisha ni kitu muhimu sana. Katika jambo lolote unalolifanya, kuwa na imani na umuombe Mungu. Mungu.